Video mbalimbali kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz zimekuwa zikipostiwa na Esma Platnumz Snapchat pamoja na Instagram, na haswa hiki kipindi cha Ramadhani kuna video mbalimbali ambazo Esma Platnumz anatuonesha namna ambavyo siku yake ilivyokuwa hadi usiku ambavyo anafungua na vitu kama hivyo. Hivyo ndio vitu ambavyo mashabiki pia wanapenda kuvitazama kupitia page ya Esma Platnumz. Lakini kuna video imeleta utata kidogo, na hii video si mara ya kwanza mashabiki kuongelea familia kuhusiana na hii tabia ambayo inaonekana moja kwa moja kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kwanza kabisa, kama unakumbuka vizuri, nikurudishe kidogo nyuma, mwaka jana kuna video moja ambayo Uncle Shamte alishawahi kuposti ikimuonesha Mama Diamond Platnumz anakula, lakini tulipogundua pale alipokuwa anakula alikuwa anatumia mkono wake wa kushoto katika swala zima la kula. Watu wengi wakasema kwamba kwa dini ya Kiislamu kula kwa mkono wa kushoto si vizuri, lakini pia hata kwa tamaduni zetu za Tanzania, za Afrika, ni ngumu sana kumkuta mtu anatumia mkono wa kushoto kwa ajili ya kula. Ni jambo ambalo wanasema haliruhusiwi na si vizuri kabisa. Lakini cha kushangaza zaidi, watu walishangazwa baada ya kumuona Mama Diamond Platnumz na yeye anakula kwa kutumia mkono wa kushoto. Hivyo mashabiki wengi wakasema kwamba hapana, hii haipendezi mama, jitahidi sana kutumia mkono wa kulia kwa sababu mkono wa kushoto ni mkono wa chooni. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa anaambiwa na nini, lakini huenda Mama Diamond Platnumz aliziona zile comments na akaweza kujifunza kwamba okay, this time nitakuwa natumia mkono wa kulia kula. Sasa kuna hii video, kuna kitu ambacho kimeonekana kibaya zaidi. Hii video inamuonesha Esma Platnumz akiwa anamrekodi mama yake mzazi akiwa dukani kwake, lakini pia kwa pembeni pale kuna watoto wa Esma Platnumz wawili, kuna Taraji lakini pia kuna Tahia, na pembeni pale kuna huyu mwanadada ambaye anashinda sana na Esma siku hizi. Na kwenye hizi video tunaona Mama Diamond Platnumz sasa hivi ameelimika na anatumia mkono wa kulia kula. Hilo ni jambo jema na ni jambo ambalo limetufurahisha sana kuona hatimaye sasa hivi Mama Diamond Platnumz amejifunza na ameelimika na kutumia mkono wa kulia katika kula. Lakini kwa upande wa pili tunamuona mtoto wa Esma Platnumz ambaye ni Taraj. Mtoto huyu anatumia mkono wa kushoto katika kula. Hilo ndio jambo ambalo tena limeibua hisia kali kwa mashabiki na kusema kwamba familia ya Diamond Platnumz itabidi iweze ikakaa chini, kwa sababu kuna mambo mengine ni ya urithi, kuna vitu vingine vinakuwa vinarithishwa. Kama bibi alikuwa anafanya hivi, basi mjukuu atafanya hivi, mtoto atafanya hivi. Ndio maana tunaona mtoto wa Esma Platnumz sasa hivi amerithi kile kitu ambacho bibi yake alikuwa anakifanya, lakini sasa hivi bibi yake ameacha na yeye anaendelea nacho. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hivi vitu vinatokea automatically kabisa, ni kwamba huwezi ukavicontrol, kwamba mkono mmoja unakuwa na nguvu zaidi ya kufanya vitu kuliko mwingine. Unajua asilimia kubwa tushazoea kuandikia, kula au kufanyia kazi mikono ya kulia, lakini kwa familia ya Diamond Platnumz tunaona huyu mtoto anatumia mkono wa kushoto. Ni kitu ambacho hawezi akakicontrol kirahisi. Lakini watu wanasema kwamba inawezekana ukamfundisha mtoto huyu kwamba tumia mkono wa kulia katika hili na hili, kwenye kula, kwenye vitu vingine vya muhimu tumia mkono wa kulia, lakini mkono wa kushoto huo ni mkono wa ziada, mkono wa chooni na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanamshauri Esma Platnumz kwamba sasa hivi ataweza kukaa chini kumfundisha mtoto wake, kwa sababu mtoto bado ni mdogo, ana miaka kama 8 au 9, na hivyo anaweza kujifunza vitu vingi sana, na ikawa ni habit, yani kwamba iwe ni tabia yake mwendelezo, kwamba sasa hivi anaacha kutumia mkono wa kushoto na anaendelea kutumia mkono wa kulia katika kula. Hilo ndio jambo ambalo watu wanamshauri Esma Platnumz. Lakini yote imetokana na bibi. Bibi alikuwa anafanyaje? Huenda na pia kwenye upande wa Mama Diamond Platnumz kuna watu wa aina hiyo wanaotumia mikono ya kushoto katika kula, ndio maana imeendeleza kizazi na kizazi. Nikushukuru sana kwa kuwa umekuwa mtazamaji wangu na umenisikiliza. Nikushukuru sana katika hilo. Usisahau kuandika komenti yako, lakini pia kusubscribe na kuminya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.